Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Mwanzo 41:37 mpaka 41. Utamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu jina lake liliwekezewa nguvu. Ndio maana ukianza kumsoma Yusufu tangu Mwanzo 37 ukaenda Mwanzo 39, unaona kila alipokwenda jina lake lilivuma. Kwa Mungu alikuwa pamoja na Yusufu kivipi? Kwenye jina. Kwa mpaka Farao akamweka kuwa bwana nini? Project manager wake. Mwanzo 39 mstari wa kwanza utasoma mpaka mstari ule wa 23. Lakini mimi nakusomea mstari mmoja wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Katunzi. Bwana akawa pamoja na Joni. Bwana akawa pamoja na Neema. Bwana awe pamoja na wewe. Kwa uwezo ukajitenga ukakaa pembeni ukamwambia Bwana ajitetee mwenyewe. No, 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 no. Wewe ni chombo changu, wewe ni rungu langu, wewe ni silaha yangu ya vita. Kwa kuna watu ambao wana maisha yao na Yesu ana maisha yao. Ukifanya hivyo unachemka. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Na mimi nasema leo Yesu hawe pamoja na, weka jina lako pale. Kama ni jina la biashara, Bwana hawe pamoja na Ebeneza Shop. Kwa anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Kwa sababu jina la Bwana linastawisha. Tukiomba Bwana akawa pamoja na wewe, tukaliwekeza ili jina kwako, mkafanya kazi pamoja, nataka nikwambie wataroga, wataenda kulala, lakini wewe unakwenda kustawi kwa sababu jina la Bwana linastawishwa. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake Misri. Bwana wake yule aliyemwajiri, boss sasa. Bwana wake akaona kutokea wapi? Kutokea kwa Yusufu. Maana yake akaona tofauti kati ya mfanyakazi yule na mfanyakazi yule na mfanyakazi yule, kwa huyu kuna kitu cha tofauti. Kwa wote tunaweza kuajiriwa kwenye kampuni, lakini tofauti yangu mimi na wewe ni tumeingia kwa mguu gani ndani ya kampuni. Zaburi 27:8, hawa wanaingia kwa magari na farasi, sisi tunaingia kwa jina la Bwana. Tunaweza kusoma wote, tunaweza wote kuwa wachungaji, tunaweza kuwa wote wafanyabiashara. Si wote watakaofanana na wewe. Wewe umelibeba jina la Bwana, utakuwa tofauti na wengine. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.